Habari za wakati huu mtazamaji wa Segerea Adventist Media, hujambo na karibu katika wasaa huu mzuri ambao tutakuwa na wasaa mzuri wa kujadili mambo kadha wa kadha kutokea hapa Segerea Adventist Media. Mimi langu jina ni Anna Nchama, sitakuwa peke yangu. Leo niko na mgeni ama sio mgeni, maana tumekuwa naye ndani ya juma zima katika somo la uwakili, Mchungaji Polycarp Shirima John. Na Pasta, habari ya kwako?
Salama sana.
Habari za wakati huu?
Namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na uzima.
Ndio.
Yeah.
Karibu sana.
Asante, nimekaribia.
Basi Pasta, ni kukaribishe na mtazamaji pia ni kukaribishe. Leo tutakuwa na mada mezani inayosema nyanja tatu za uwakili. Zipo nyanja nyingi, lakini leo tutaenda kuzungumzia nyanja tatu za uwakili, ambapo tutakuwa na pasta ambaye nimekuambia tutafafanua kwa kina na kwa undani tukiongozwa na Roho wa Mungu, na tukajue ni nini mapenzi ya Mungu kwetu sisi wanadamu ambao tunaishi kwa kumtegemea Mungu. Na Pasta, kwa kuanza basi nikukaribishe kwa ombi.
Amen. Basi tuombe.
Naam.
Baba yetu na Mungu wa mbinguni, asante kwa jioni hii nzuri ambayo umetupatia. Tuna kila sababu ya kukutukuza kwa sababu ya zawadi ya uhai kubwa uliyotupatia katika maisha yetu. Tunapoenda katika mada hii ya jioni hii ya leo, tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu pamoja nasi ili kwa pamoja tupatie uelewa na miisho ya kuelewa tukaweze kuyachukulia katika sehemu ya maisha yetu. Tuongoze mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho katika jina lako Yesu. Amen.
Amen. Asante. Basi moja kwa moja Pasta, tuingie katika mada yetu inayosema nyanja tatu. Naamini zipo nyingi.
Ya, ziko nyingi kabisa.
Lakini leo tutajikita katika tatu. Ambayo ya kwanza itakuwa ni tutazungumzia zaka ni nini na sadaka ni nini.
Asante.
Lakini pia tutagusia mtindo mzima wa maisha ya Mkristo.
Okay.
Lakini pia tutatazama kile kipengele cha time management. Mkristo na kwenda na wakati, mawakili wa muda.
Yeah.
Na natamani basi Pastor tuanzie hapa. Nini maana ya zaka?
Asante sana kwa swali zuri ambalo linajenga mustakabali wa maisha ya mwanadamu.
Naam.
Kwa historia, unaposoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya pili, ile kuanzia ile ya 15, Mungu alikuwa anazungumza na kina Adamu. Na alipomuumba alimweka kwenye bustani ya Edeni. Na alipomweka kwenye bustani ya Edeni alimwambia ya kwamba waweza kula matunda ya kila mti upendao unavyojisikia, lakini kuna mti ambao alimkataza usile matunda yake. Ila hakumwambia usipalilie au kufanya vyovyote kutunza. Lakini unaposoma sura ya 3 utagundua baada ya Shetani ambaye alikuwa ni malaika mbinguni, kerubi afunikaye, alipoasi baada ya kutaka kuwa sawa na Mungu, alikuja duniani na akatafuta sehemu gani ya kwenda. Hivyo alipofika kwenye bustani ya Edeni alikutana na mama yetu Hawa. Hatujui ilichukua miaka mingapi, siku ngapi katika kumrubuni. Lakini neno la Mungu linasema hatimaye Shetani alichukua mwili wa nyoka akamshawishi Hawa. Na baada ya kumshawishi Hawa, Hawa alichuma tunda kwa mikono yake akala. Na alipokula basi alichukua kwa wepesi akampelekea mumewe, yaani babu yetu Adam. Na Adamu alipokula hakika alipoteza utukufu wa Mungu. Sasa Mungu alitoa maelekezo ya kwanza katika bustani ya Edeni, kutii. Kwa hiyo mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa kama utii, ni ishara ya utii mbele za Mungu. Kwa hiyo baada ya Adamu na Hawa kukosea, Mungu alitafuta tena njia nyingine ya kuweza kuwafanya wanadamu wawe na utii mbele zake.
Naam.
Na njia hiyo ambayo Ibrahimu mzee wetu wa imani, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 14 na ile aya 20, kama unaweza ukatusomea, Mungu alitumia njia nyingine ya kutusaidia kupitia hiki kipengele cha zaka.
Asante. Anasema Mwanzo 14 fungu la 20, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Ndio. Ndio.
Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Okay. Kwa hiyo unaona katika kukosea kwa Adam, Mungu alikuja kwa njia nyingine ya zaka ambayo inaonyesha utii. Na zaka ni sehemu ya 10 ya mali yako. Kwamba ni mwajiriwa au unafanya biashara, lile pato lako unapolipata unatoa sehemu 1 ya 10. Kwa hiyo unachukua 1 ya 10 unazidisha na unagawanya kwa ile pato ulilopata, unapata zaka ndio inatakayotolewa hapa. Sasa zaka ilikuwa inaonyesha utii mbele za Bwana. Kwa hiyo ikiwa ni mfanyabiashara ama ikiwa ni mwajiriwa, lile pato kama kwa lugha ya fedha unaigawanya kwa 10. Kwa hiyo unapata zaka. Lakini kama ni mkulima, mfugaji, una hesabu kama ni magunia, umepata magunia 50, unahesabu magunia hayo. Kwa hiyo kila unapofika gunia la 10, ile 10 inakuwa ni zaka. Unahesabu tena gunia lingine ni zaka. Au unaweza ukatumia njia ambayo ni sahihi zaidi, ikiwa mazao yako shambani, unahesabu line. Line ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10 inakuwa ni zaka.
Ya 8, ya 9, ya 10.
Unahesabu tena. Kwa mwisho wa siku ile line zote za 10, 10 zote zile ndio zaka. Na kwa upande wa wanyama unakuwa una hesabu kama ni ng'ombe basi unahesabu mmoja mmoja anapita chini ya fimbo, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Yule anapofika wa 10 basi huyo anaangukia kwenda kuwa zaka. Kwa hiyo kama ni kuku kadhalika unafanya hivyo. Na maandiko matakatifu yana tusapoti katika hilo. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi, sura ile ya sura 27:30
Ndio.
inatusapoti hilo, habari ya zaka ya mimea, zaka ya vitu vyote vinavyopatikana kwenye uso. Tunaweza kusomea katika hilo Mambo ya Walawi sura ile 27:30.
Asante. Neno la Bwana linasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo ya kupata zaka. Kwa hiyo zaka ni katika nyanja zote za maana ya kufanya kazi ama uwe ni mkulima, hauna sababu ya kutokutoa zaka.
Tazama.
Lakini Mungu pia amesema unaweza ukawa kwenye hii ya mifugo ama ya kilimo, kwamba labda nimehesabu alafu nikataka labda kuzuia nisiuze kwa sababu ya hali labda ilivyo ya uchumi, chakula ni kidogo kwenye taifa, ama kwa sahi biashara haiko vizuri sana, labda ya kuku au ya mbuzi, au kaona sina sababu ya kuviuza sasa, nijue tu bei iliyopo sokoni, kwa sababu zaka huwa haisubiri mpaka soko lipande bei ndipo uuze. Zaka huwa inachukuliana na hali iliyopo ya muda huo, kwa wakati huo.
Kwa wakati huu.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu hatafuti faida, kwa hiyo anaangalia muda huo ni shilingi ngapi. Mfano labda kuku anauza shilingi 3,000. Tunaangalia bei iliyoko sokoni wakati huo huo. Kwa hiyo unaweza ukasema itafika kipindi cha mwezi wa 12 kuna sikukuu mbalimbali hapa za watu wa imani nyingine, labda basi soko litakuwa limepanda hadhi, nisiuze sasa, nitauza baadaye. Sasa unasema nataka kuzuia hii fedha hii 3,000 nitahesabu kwa wako wangapi, alafu nitatoa hiyo fedha mimi kama zaka. Sasa Mungu anasema kama umeona kwamba hiyo hao kuku hutaki kuuza au mbuzi au tegemeana na au mazao hutaki kuyauza kwa wakati huo, unasema nina shida nayo mimi. Kwa hiyo umepata thamani yake. Mathalan tuseme zaka umepata labda shilingi nitumie lugha labda 200,000. Na kwa kuwa umepata 200,000 unasema hii siwezi kuuza. Siwezi kuuza mazao, kwa hiyo nitatoa hii 200,000 mimi nipeleke. Kusoma kitabu cha Walawi sura 27 na ile ya 31, Mungu ametoa angalizo namna gani kama umetaka kuzuia usiuze, Mungu anataka ufanye kitu gani? Unaweza kutusomea Mambo ya Walawi sura ile ya 27 na ile ya 31.
Asante. Anasema na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake.
Okay. Kwa hiyo kama umeamua kuzuia mazao usiuze, Mungu anakupa sharti moja. Sawa, umeamua kuzuia, umetaka uongeze ili ya kwamba wakati fulani labda vitakusaidia. Anasema sasa hiyo gharama ya zaka uliyoipata kama mathalan 200,000. Sasa anataka uongeze 5% ya hiyo 200,000. Kwa maana njia rahisi ya kuipata unafanyaje? Unachukua ile 200,000 unagawanya kwa 5. Unapata 40,000. 40,000 unajumlisha na ile 200,000 sasa inakuwa 200,000 na ngapi?
Sasa hiyo ndio utakapopeleke zaka. Kwa hiyo ile 40,000 kama vile kosa la kuzuia, na sasa uongeze 40 juu iwe 240,000, hiyo ndio zaka iliyokamilika.
Kwa kuzuia. Okay.
Kwa hiyo ukizuia lazima ukubali kuongeza.
Okay, ni kushukuru Pastor kwa ufafanuzi wa kina.
Lakini pia zaka inahesabiwa.
Ndio.
Nadhani baadaye kumbe nitawaambia sadaka, zaka ni ile ya kuhesabu. Na Mungu haongwi na zaka. Anataka kumpa 10% kama Ibrahimu alivyofanya. Na zaka huwa ina desturi ya kusema Mungu ndiye mwenye uweza, na Mungu ndiye mlinzi, na Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote, na vyote vimeumbwa na yeye.
Alivyofanya. Lazima umetambua hivyo.
Yaani unapotoa zaka unatambua hivyo. Kwa kitendo cha kutoa zaka unatambua tu Mungu ndiye muumbaji.
Yeah.
Yes.
Asante Pastor. Tugusie upande ule wa sadaka. Kuna mtu mmoja tunamsoma katika Biblia anaitwa anaitwa nani yule? Anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa ananitoka.
Kornelio ule wa matendo
Yeah. Kornelio Bwana alitoa, malaika akamtokea akamwambia sala zako na sadaka zako zimekubaliwa.
zimefika kwenye kiti cha enzi cha Baba.
Sasa hebu zungumzia upande wa sadaka hapo. Kuna umuhimu wa kutoa zaka kama jana, kama utakumbuka pia kuna swali liliulizwa juzi kwamba kuna umuhimu gani wa kutoa zaka? Naweza nikatoa zaka afu nisitoe sadaka, kuna madhara?
Swali zuri sana.
Ndio.
Unajua na ndio siri iliyofichika hapa.
Yeah.
Mungu alipomtoa Yesu Kristo ndani ya kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 na ile ya 16, hakumtoa kama zaka, alimtoa kama sadaka ya kafara.
Kama sadaka.
Na Mungu alitoa vyote alivyokuwa navyo. Kwa lugha nyingine alitoa mfuko ukabakia mtupu, mweupe, hana chochote alichobaki nacho kwa moyo.
Mweupe. Alitoa kwa moyo.
Sasa sadaka inaonyesha mahusiano baina ya Mungu na wanadamu.
Mahusiano na mwanadamu
Zaka inaonyesha utii kwa Mungu.
kwa Mungu. Okay.
Ila sadaka inaonyesha upendo uliopo baina ya mwanadamu na Mungu. Kwamba baada ya kuelewa kwamba Mungu ni muumbaji, na baada ya kuelewa Mungu ndiye aliyenikomboa, sasa mimi na mwitikio wangu kwake ukoje? Kwa hiyo sadaka inaonyesha mahusiano bayana baina ya mwanadamu na Mungu. Yaani ni sawa na kusema sadaka inaonyesha mahusiano baina ya mtoto na mzazi. Ukiona mtoto anamwambia mzazi ungechelewa na ningekuzaa, it means kwamba kwa lugha nyingine hamheshimu mzazi wake.
Yeah, of course.
Na kwa hiyo hamjali.
Na amemdharau.
Na amemdharau pia kwamba naweza kukulipa hata gharama zako, wewe nihesabia tu gharama. Ingawa nimewahi kusikia simulizi, mtoto mmoja alimwambia mzazi nihesabie gharama zako alafu mimi nikulipe. Na alichofanya yule mzazi, walikuja yeye na mke wake, wakamwambia basi tupe muda tuhesabu gharama. Kwa hiyo mtoto akiwa anatoka nyumbani anaenda kazini, wazee wale walikuwa wanapanda juu ya makochi, wanajisaidia juu ya makochi, wanavunja vunja glasi, anamwaga unga ndani. Mtoto aliporudi akawagombeza, mnafanya nini? Wakamwambia tunaandika gharama. Bado tunahesabu gharama ili utulipe. Kesho yake tena wanakuja na kutoa wamemwaga maji ndani, makochi yamechanwa chanwa. Mwisho wa siku mtoto akasema basi naomba unisamehe. Akamwambia hatujamaliza kuhesabu gharama. Akasema hapana, mpaka hapo inatosha, nimesha kuelewa. Sasa sadaka, kwa kitendo cha kutoa sadaka, kama kile kitabu cha Malaki sura ile ya 3 na ile aya ya 10 na 11 inavyoeleza, kwa kutokutoa sadaka iliyokamilika ni kukataa kuwa Mungu sio mkombozi. Na kwa kuwa tumekataa Mungu sio mkombozi, unasema ya kwamba unavyoniona ni kwa juhudi zangu mwenyewe, ninachokipata ni akili zangu na maarifa yangu, kuishi kwangu ni mimi wala sio Mungu. Kwa hiyo sadaka inaonyesha uthamani wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini mbili, sadaka ndiyo chaneli ya baraka. Katika kitabu kile cha Malaki sura ya 3 na ile aya ya 11, 12 na 13, Mungu anasema ukitoa dhabihu iliyo safi, mimi nitalaani, nitakemea wale wanaoharibu mbegu zako wasiharibu. Nitazuia mharibifu yoyote, hata magonjwa. Kwa hiyo ametoa ahadi kwamba anayetoa sadaka Mimi nitashughulika na maadui zako. Lakini kitabu kile cha Malaki sura ile ya pili na ile aya ya pili na ya tatu ametoa onyo kwa wale ambao wamemkataa Mungu kumsikiliza kwa kutoa sadaka na pamoja na zaka pia kimsingi, kwamba Mungu atawakemea na kuwalaani. Na Mungu ameenda mbali zaidi, ametumia neno gumu, anasema anapaka nyuso zao mavi.
Mavi.
Lugha ambayo kwa kweli ni neno Mungu ametumia neno gumu la kupaka mavi.
Anapasa.
Actually amaanishi mavi ya mwanadamu yale tunayofikiri, lakini amejaribu kutupatia picha yetu ya uelewa kwamba ishu ya kinyesi sio kitu kizuri, kimetoka mwilini kwangu lakini sikifurahii pia.
Mwanadamu. Yeah.
Sasa Mungu anapotumia lugha hiyo anamaanisha ya kwamba nimekukataa.
Kata.
Sasa Mungu anaposema nimekukataa, utakumbuka habari za Sauli alipokataliwa na Mungu katika ufalme wake baada ya kwenda kutoa dhabihu akijifanya kama kuhani. Mungu alimwambia nimekukataa Sauli. Ya kukataa tuliona matokeo yake kwamba Daudi ndiye alienda kupandishwa cheo kuwa mfalme. Kwa hiyo Mungu akikukataa hata biashara inakataliwa. Mungu akikukataa mahusiano yako ya ndoa yanakataliwa. Mungu akikukataa masomo yako yanakataliwa. Mungu akikukataa kibali mbele za watu kinakataliwa. Kwa hiyo unashangaa kile unachokifanya mbona hakikubaliki? Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishakataa. Na kwa hiyo kila unapoenda kwa mtu yeyote hauna mvuto wa aina yoyote.
Yoyote
Kwa sababu hiyo basi sadaka sio ya kuhesabiwa. Sadaka ni kuchaguliwa.
ni kuchaguliwa.
Unachagua. Yaani kama ulikuwa umetoa ile sehemu ya 10 bakia sehemu 9, katika ile sehemu 9 unatafuta iliyonona. Hiyo ndio dhabihu iliyo safi, unatafuta iliyonona. Kwa hiyo sadaka ni ya kutafuta ile iliyonona ambayo kimsingi inamuumiza mtoaji. Inamuumiza mtoaji.
Okay.
Yeah.
Asante. Kwa hiyo zaka ni sehemu ya 10 ya fungu, lakini sadaka ni kuchagua, unaweza ukatoa zaidi.
Yes. Na kimsingi wale ambao wanajua siri ya kubarikiwa, sadaka unatakiwa utoe zaidi ya 10%.
Naam.
Kwa sababu unakiri ya kwamba yote nilivyo navyo ni huyu amenipatia.
Ni vya Mungu. Yeah.
Na kwa sababu hiyo nataka nimshukuru. Mtu mmoja, nitumie mfano huu. Mtu mmoja alitumia mfano mmoja, anasema ukienda kwa mfalme kumpelekea zawadi, ukaenda mathalan na kuku ama na mbuzi, ukimpatia na ukaondoka umedharau ufalme wake. Sasa anachokifanya ili usiondoke na lugha kwamba nimempa mfalme zawadi, yeye anakupatia zawadi kubwa zaidi kuliko ile ya kwanza uliokuja nayo wewe, ili ukiondoka usio kasema nimempa mfalme, bali uondoke na lugha kwamba mfalme amenipa zawadi.
Uliokuja nayo. Amenipa.
Kwa hiyo unapotoa kwa mfalme zaidi ndivyo anapokuongezea zaidi. Kwa hiyo unapotoa kwa Mungu, kwa sababu ndiye mmiliki wa vyote, unapotoa kwake unajaribu ufalme wake, hatakubali ufalme wake ujaribiwe, anabidi akubariki zaidi, ili unapoendelea kumjaribu tena naye akubariki zaidi. Kwa hiyo kwa kutoa sadaka inaonyesha uhusiano wako na Mungu, ni mazingira umeyatengeneza mwenyewe ya kubarikiwa. Na kimsingi ameahidi katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28, soma ile aya ya kwanza mpaka 15, amesema utabariki, utakaposema agizo ya Mwenyezi Mungu ni kuagiza hivi leo, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo mjini, utabarikiwa na kapu lako, utabarikiwa na kondoo wako kwanza, na uzao wako utabarikiwa. Ametaja baraka nyingi sana pale. Kwa hiyo kutoa sadaka iliyonona ni kujitengenezea mwenyewe mafanikio.
Asante Pastor. Shukrani mtazamaji, huyu anaitwa Pastor Shirima, ndiye ambaye anatupitisha katika masomo haya mazuri ya zaka na sadaka. Tumetazama kwa kina nini maana ya sadaka, nini maana ya zaka na umuhimu wa kutoa pia. Kuna mafanikio makubwa na Bwana anakuwa pamoja na sisi na anatubariki. Pastor, tuhamie sehemu ile pale upande wa mwenendo wa Mkristo. Mimi sio msomaji sana wa Biblia, lakini niliwahi kupitia mahali hivi na nikasikia pia na baadhi ya maneno katika mwenendo wa Mkristo.
Ndio.
Watu tumeishi tunavyotaka, tunavaa tunavyotaka. Mtu anaweza kukwambia Mungu anaona moyo, haoni umbo la nje. Ananukuu yale maneno ambayo Bwana alimwambia Samueli kwamba Bwana huutazama moyo, haangalii umbo ama sura ya nje.
Ndio.
Unazungumziaje swala hilo katika mtindo mzima wa Mkristo katika mwenendo wake?
Ni kweli huwa Mungu anashughulika na moyo. Ni kweli kabisa.
Ndio.
Mungu anashughulika na moyo.
Ndio maana Mungu alimwambia yule mwanamke Msamaria, Yesu kimsingi alimwambia alipokuwa pale kisimani, akamwambia saa inakuja wamwabudu Mungu atamwabudu katika roho, sio katika mlima huu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kweli Mungu anashughulika na moyo, na kwa sababu nia ya mtu na moyo tunapozungumzia sio moyo wa damu, by the way.
Mm.
Tunazungumzia moyo, hatuzungumzie huu unaosukuma damu.
Ni nini kazi pasi?
Tunazungumzia akili.
Oh.
Ndio maana andiko linasema linda sana kutoka moyo, maana ndiko kutoka chemchemi za.
Moyo.
Kwa hiyo akili ndio tunazungumzia moyo, maana hapa ndio maarifa yote yanakotokea.
Mm.
Kwa hiyo Mungu anashughulika na akili ya mwanadamu, maana mawazo yote mema na mabaya yanatengenezwa hapa. Sasa mahala fulani kitabu kile cha Mathayo sura ile ya Yohana sura ile ya 5, watasoma kwa wakati wake, asome tu hiyo sura.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kisa kinachomzungumzia Yesu alipoenda Bethania, alikutana na marafiki zake ambao walikuwa ni marafiki zake kweli kweli. Lazaro baada ya kuwa amefufuliwa, Martha ambaye alikuwa ni mpishi mzuri, Mariamu ambaye alisifika kwa biashara ya uzinzi, baadaye alitaka kumuua.
Mm. Mm.
Lakini pana mtu mmoja anaitwa Simeoni Mkoma ambaye alikuwa ni Farisayo, na hawa walikuwa ni Wabethania wote.
Mm.
Na huyu Simeoni alikuwa ni mwalimu wa dini, kiongozi Farisayo. Lakini baada ya ukoma alipata changamoto, na kwa desturi ya Wayahudi ukoma unamtenga kidogo.
Mm.
Mariamu alipokuja, kisa kinasema Simeoni aliandaa sherehe, na alipoandaa sherehe alimwalika Yesu, na Yesu alikuja na wanafunzi wake.
Mm. Yes. Mm.
Lakini Mariamu naye hakualikwa, lakini alikuja na zawadi na yeye akawa amemletea Yesu. Sasa wakati anatoa zawadi yake, sababu kila mmoja namna atakavyotoa zawadi, tunasema kujiexpress, yani namna unavyoweza kujielezea unavyotoa zawadi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mariamu alichagua njia yake ya kutoa zawadi, na njia aliyochagua ukweli haikuwa rafiki na wale walioalikwa.
Naam. Mm.
Walikuwa na maswali mengi. Hata mwandaji wa sherehe naye alishangaa, na alikuwa na moyoni unazungumza, akasema laiti kama huyu angekuwa kweli rabi, angalijua huyu jinsi alivyo mdhambi.
Alishangaa. Mm. Mm.
Sasa maana akasema Yesu anazungumza na moyo.
Mm.
Akamtazama Simeoni, alafu akamuuliza swali.
Mm.
Simeoni, kuna watu wawili. Mmoja anadaiwa dinari 500 na mwingine 50.
Mm. Mm.
Wakasamehewa. Unadhani nani atakayefurahia zaidi? Akasema ni yule mwenye nyingi. Na Yesu akamwambia yeye aliyekuwa na dhambi nyingi amesamehewa, alipenda sana, na yeye aliyekuwa na dhambi ndogo akasamehewa, amependa kidogo.
Kidogo.
Sasa Yesu alichokuwa anazungumza nacho pale, alikuwa aliona nia ya Simeoni kabla hajatamka, jinsi ambavyo alivyokuwa anamwazia Mariamu, ya kwamba huyu mwanamke hakustahili kuanguka miguuni pa Yesu.
Mm. Mm. Mariamu.
Kwa hiyo unagundua hapo Yesu anaangalia moyo, aangalie matokeo ya nje.
Mm.
Sasa matokeo ya nje yako ya kina nani? Yako kwa ajili ya kina nani? Maana kabla hujatenda, ndio maana kuna nadhani, hebu soma hilo fungu, Mathayo sura ile ya 5 na ile aya 28 kama sijakosea. Soma hilo fungu. Zamani watu waliwaambia wasizini, lakini Yesu anasemaje kulingana na Mathayo 5:28?
Mm. Anasema, lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani
Lakini mimi ninawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni.
amekwisha kuzini naye moyoni mwake, moyoni mwake.
Sasa moyoni tunasema sio damu, sio moyo wa kusukuma nini?
Mm. Ni akili.
Damu, ni akili. Kwa hiyo unapomtazama mwanamke tu ukamtamani, tayari umeshazini naye hata kabla ya tendo.
Mm. Umeshazini naye.
Na Mungu ameshaona kwenye akili zako kwamba tayari umefanya nini?
Mm.
Uzinzi.
Umeshazini.
Kwa hiyo utagundua wakati wa Agano la Kale kwao ilikuwa nafuu kidogo, kwa sababu wao walikuwa wanafanya tukio.
Mm.
Ila wakati wetu sisi wa Agano Jipya, baada ya kupokea Injili ya milele, tunaambiwa hata kwa kutamani tayari umefanyaje?
Mm. Mm. Umeshazini.
Ushazini. Sasa tunaposikia hoja kwamba Yesu anaangalia moyoni, aangalia nje, ya nje hapo kwa ajili ya wanadamu.
Mm. Mhm.
Sasa kama ya nje hapo kwa ajili ya wanadamu, maana mimi sina jicho la rohoni na siwezi kukuona rohoni, maana kwenye akili zako mimi sijui unachowaza.
Mm.
Mimi nimekomea kuona muonekaniko wa nje na matendo.
Kweli.
Baada ya wewe kufikiri, matendo utakayotenda ni yatanipa majibu unafikiri nini.
Ni utambulisho wa kilicho ndani. Mm.
Yes, kwamba wewe unafikiria kitu gani. Kwa hiyo nikiona umenipiga kibao najua kwamba alishaanza kukasirika.
Muda.
Sasa yeah. Kwa hiyo hii matokeo ya kunipiga kibao ni hitimisho cha kile ambacho anachokiwaza. Nikiona mtu ameenda kuiba, sishangai kwa tukio la kuiba.
Okay.
Alianza kuwaza mpango mzima, namna gani atavunja, namna gani atafika pale mpaka achukue kile Kile kitu. Sasa matokeo ya nje yapo kwa ajili ya wale wanaotazama waone ukuu wa Mungu ama waone uovu ulio ndani ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nikiwa kama Mkristo na nikasema Yesu ashughuliki na mavazi yangu, hata nikivaa kimini sketi it's okay, ni sawa tu. Si maadamu ninafanya ibada, natoa zaka na sadaka, ninaenda kanisani, ninaimba kwaya, kile ninachokifanya ndicho kinachoniambia hata kwenye akili zangu Mungu hayupo, kwa sababu Mungu hawezi, siwezi kuwa na Mungu kwenye akili alafu nikatembea uchi nikasema ninaye Mungu.
Ndicho ndio. Haiwezekani.
Yaani hiyo, yani kwa lugha rahisi tu kwamba hakuna Mungu ambaye unayekuwa na hofu na Mungu alafu unaenda kufanya uzinzi unasema Mungu aangalie matendo yangu ya nje, anaangalia tu moyo wangu, lakini unafanya uzinzi au unaiba au unakula rushwa.
No.
Kwa hiyo matokeo ya nje kwa asilimia kubwa yanasadifu kile ambacho kiko ndani yetu.
Okay.
Kwa hiyo tusitafute vazi la kujisitiri kwamba Mungu anaangalia ya ndani, aangalia nje, wakati wanadamu wanashuhudia wao huyo Mungu naye mwabudu kwa matendo ya nje. Kwa hiyo mimi kinachoniimarisha katika imani ni matokeo yako. Ndio maana mahala fulani nasema imani bila matendo imekufa.
Imekufa.
Kwa hiyo una imani ni sawa, matendo yako
Yanayotambulisha imani.
lazima uwe na matendo yanayotamsha imani. Kwa hiyo ukiwa una imani afu na matendo unatilia shaka. Ukiwa na matendo alafu haina imani unatilia shaka. Kwa hiyo vyote hivi vinaambatana. Kwa hiyo mtindo wa maisha ya Mkristo kama kimsingi kama wamama wakili lazima viambatana kile anachokiamini.
No. Okay.
Mahala fulani niliwaambia Mungu haigizwagi. Na unajua unaweza ukaigiza maisha, lakini Ukristo, maisha ya Kristo haigizwi, sio ya kuigiza. Yaani imani haigizwi. Unaweza ukaigiza mengine, lakini habari kwamba mimi na mahusiano na Mungu haigizwi, kwa sababu wewe mwenyewe unajidanganya. Sasa nikaambia mahala fulani kwamba ikiwa una Mungu wako unaenda naye Kariakoo, umevaa suruali hana shida, alafu ukija kanisani unatafuta kanga, hapo unaigiza, kwa sababu Mungu wako tayari wewe haumuogopi. Kwamba ukienda Kariakoo ukivaa suruali haumuogopi. Sasa inakuwaje kanisani unafunga kanga? Kwa lugha nyingine, kanisani unaogopa watu, sio Mungu. Sababu Kariakoo haukumuogopa, ila kanisani umeogopa. Sio Mungu uliyemuogopa.
Umeogopa.
Maana kama Mungu uliyemuogopa ungemuona Kariakoo, lakini kwa sababu haujamuogopa Mungu, hapo umeogopa watu. Kwa hiyo umeishi maisha ya kuigiza ambayo yanakudhoofisha wewe mwenyewe kila siku.
Umeogopa watu. Kila siku.
Kwa hiyo mtindo mzima wa maisha ya Mkristo ni kuzingatia imani ishabiane na matendo.
Na matendo.
Ikiwa imani yako inapingana na matendo, nadhani kuna haja ya kufanya matengenezo. Na ndio maana utagundua habari uliyozungumzia habari ya Kornelio iko kwenye kitabu kile cha Matendo. Imani yake iliambatana na matokeo ya sadaka. Kwa hiyo haikuwa ya kuigiza, alichokuwa anakiamini ndicho alichokuwa anatoa sadaka. Na Mungu akasema, nimesikia, nimeona sadaka yako, nimekuwa manukato mazuri kwangu. Kwa hiyo imani na matendo lazima vishabiane. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na kuigiza kanisani, alafu huko nje tumefanana na ulimwengu. Unaigiza kanisani, sivai hereni mathalani kwa wale Waadventista wa Sabato ambao wanaamini katika neno la Mungu linawaelekeza hivyo kwamba vyanzo vyake ilikuwa ni miungu ya asili, hasa kule Misri, lakini baadaye kule Korinto nao walikuwa na kanuni hizo hata za kusuka. Zilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwepo kanisani. Na changamoto hii ilikuwaje? Kwa Korinto kule kulikuwa na Mungu Diana. Na Mungu Diana alikuwa, ili washiriki ibada yake ilikuwa lazima itimishwe na kufanya ngono hadharani. Sasa wanawake walikuwa wanawezaje? Kwa sababu ili ibada ikamilike ya kila aliyekuja lazima ashiriki ngono. Sasa wanawake watafuta njia ya kuweza kukamilisha ibada yao. Kwa hiyo walipokuwa wanasuka walikuwa wanaweka na dhahabu kichwani ili imfanye mvuto kwa wanaume. Sasa Paulo anapokuja kuwakataza kusuka ni kwa sababu tayari walipopokea Injili walikuja na hivyo vitu kuleta mvuto kanisani. Na katika kitabu cha Wakorintho nadhani ile sura ile ya 5 inaelezea jinsi ambavyo hata kanisani walikuwa wanafanya uzinzi kanisani. Kwa hiyo sasa swala unapokuwa unasuka, labda usome kitabu kile cha Wakorintho sura ile ya Wakorintho kwanza sura ile ya 10 na ile ya 31, unaweza kutusomea. Paulo alipokuwa anakataza wasisuke au vyovyote hivyo ni kwa sababu walileta mitindo mibaya ambayo walikuwa na nia nyingine nyuma yake kuliharibu kanisa.
Sasa mtindo wa maisha lazima ushabiane. Kwa kila kitu kilichotokea kilikuwa kina malengo na kina kusudi. Sasa kusoma Korinto sura ile ya Korinto kwanza sura ile ya 10 ya 31 inasemaje?
Anasema basi mlapo au mnywapo,
Basi mlapo au mnywapo
au au mtendapo neno lolote,
au mtendapo neno lolote,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Fanyeni kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa hapo njia rahisi tu, ikiwa nimekula, ikiwa hapa nimtukuze Mungu, hainifai kama mtu wa imani. Ikiwa nimevaa, Mungu apate utukufu, hauwezi kufanya. Kwa hiyo mtu asikwambie labda basi, je, naweza kuvaa kimini kanacho kanisani? Swali nakuuliza, je, namtukuza Mungu? Ukisema hapana, una haja kuvaa.
Okay, asante Pastor. Jana wakati unazungumza katika masomo yako ulizungumzia au upande wa vijana kuwa waaminifu katika mtindo wao wa maisha, kwa maana ya kwamba kuto kushiriki zile huduma za ndoa kabla ya ndoa. Hii nayo inaweza ikawa ni uwakili.
Ni sehemu ambayo
Kwa ufupi.
Ukweli hata napokuwa nafundisha hapo linanisumbua kwa sababu amri ile ya 7 inasema usizini.
Usizini.
Usizini. Na Yezebeli alimfanya mfalme akazini. Na alipomfanya kazini hakuishia tu kwenye uzinzi wa kawaida. Alimpeleka paka uzinzi wa miungu. Lakini hata wana wa Israeli nao pia walipofika Shitimu nao walifanya uzinzi. Kwa maana ya kwenda kushiriki ibada zao na wakaabudu miungu yao, wakala na nyama zao. Sasa ulimwengu wa sasa umekuwa na changamoto. Umekuwa na changamoto ya kuona kila kitu wanaweza wakaonja. Na bahati mbaya hata vijana walio wengi wamechukulia ni fashion ya maisha. Yaani jambo la kawaida tu, hakuna shida yoyote. Lakini ukifuatilia vizuri utagundua Abraham alipokuwa akisafiri na mke wake, alipofika kwa Abimeleki alimtamani. Na nimesema mawazo huwa yanaanzia kwenye akili. Alipomtamani, Mungu alipiga utasa kwenye ile familia ya mfalme Abimeleki pamoja na watumishi wake wote. Na baada ya kukaa, kwa sababu utasa huwezi kugundua kwa mwaka mmoja au siku mbili, baada ya kukaa muda mrefu aligundua kwamba kuna shida. Na baadaye Mungu anamwambia nenda kwa Ibrahimu akuombee msamaha. Kwa hiyo unagundua dhambi ya uzinzi mbali tuna kukuharibia status yako, hadhi yako, lakini inaondoa kibali mbele za Mungu. Lakini pia inaleta magonjwa. Unahamisha magonjwa kwenye familia nyingine kuwa ya kwako. Sasa binti, unapoanza kufanya uzinzi kabla ya ndoa, ni umekataa agizo la Mungu la kuwa mwaminifu na mwadilifu kwa kukubali kuunganishwa kihalali na Mungu, na hivyo mnajiunganisha Wenyewe.
wenyewe.
Tena wengine ni chini ya miembe huko, wengine kwenye majumba mabovu. Na wengine siku hizi kuna guest, by the way, sio kama zamani, labda vijijini, ambao wanatoka vijijini kama mimi, wao ndio wanaweza kawa nishia kwenye mashamba ya mpunga na mahindi. Lakini wa mjini siku hizi kumekuwa na guest ambazo wanazitumia na zimekuwa siku hizi kuna short time, inaitwa sijui ni short time za muda mfupi, yani muda ni saa tu. Na bahati mbaya zaidi hata sio ambao hawajaolewa, hata wake za watu. Imekuwa ni fashion ya maisha. Yaani wanakuona kwa wewe ambaye ufanyi ni mshamba. Ni mshamba, ni haujui. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta madhara makubwa kwenye familia na kuambukiza magonjwa kwenye familia ni dhambi ya uzinzi. Lakini madhara yake mengine haishi tu kwako, inaenda hata kwenye uzao wako. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo.
Yakobo.
Yakobo, lakini Daudi. Na nizungumzia labda Daudi. Daudi alichukua mke wa Uria. Na alipochukua mke wa Uria kwa ulaghai, kwa uzinzi, haikuishia tu kwake. Watoto wake walitamani wao kwa wao, mtoto dada kaka mtu akamtamani dada mtu, hatimaye kaka mtu akamuua mdogo mtu. Ikaleta shida tayari. Na habari za Yakobo utaona alikuwa na wake wawili.
Wawili.
Utamwona mwanae Rubeni Analala na mke wa Yakobo na anapoteza mke wa baba yake, na anapoteza nafasi yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza.
Mke wa baba yake.
Kwa hiyo unaweza kuona dhambi ya uzinzi haiwi salama kwa sababu haishii kwako, yani na kizazi chako kinapata madhara.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama kijana ukianza uzinzi tayari unatengeneza kizazi baadaye cha uzinzi. Kwa hiyo hata baadaye ukipata mtoto usishangae akawa mzinzi kwa sababu amerithi kwa mama ambaye ni mzinzi. Kwa hiyo unaweza kuona kwa Yakobo ilivyokuwa, baadaye Rubeni anavyotenda, unaweza ukaona kwa Daudi alivyotenda, unaona hata Suleiman anakuwa na wanawake wengi kwa sababu tayari channel ya uzinzi haijaanza kwake, baba yake mzazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dhambi ya uzinzi inaharibu kibali mbele za Mungu na unaipeleka kwenye channel pia ya familia.
Mm.
Uzao wako nao unaingia kwenye channel hiyo. Kwa hiyo dhambi ya uzinzi mbali na kuharibu kiroho, itakuharibu kiuchumi pia.
Mm.
Unapokuwa na michepuko, hasa wale ambao wameoa, mchepuko hawezi kukuacha salama. Na kwa sababu anajua hapa sio jimbo.
Mm.
Anajua tu hapa nimepita njia, anachokifanya ni kuhakikisha amekushika vizuri. Sasa anapokushika vizuri, anahakikisha uchumi wako wote anaunyonya. Sasa anaponyonya uchumi wako, umeharibu maisha ya watoto wako, umeharibu maisha ya mke wako, na umeharibu pia future yako ya baadaye, kwa sababu umewekeza kwa mchepuko na baadaye atakuacha.
Mm. Mm. Kwa mchepuko.
Kwa hiyo mwisho wa siku wewe ndio umepata hasara. Kwa hiyo kwa vijana, kuanza mambo ya ndoa kabla ya ndoa ni kukataa uwepo wa Mungu kwenye maisha yao na kukataa baraka za Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ikiwa kijana atajitunza, binti atajitunza, atatangaza na ataanza mianzo na Bwana kama Yusufu alivyofanya pia.
Mm. Mm.
Sio kwamba iwezekaniki, kama Yusufu, na anakuinua kwa sababu umekuwa mwadilifu.
Inawezekana, inawezekana. Amen. Asante sana Pastor kwa ufafanuzi wa kina huo. Tugusie kwa ufupi kile kipengele cha mwenendo ama uwakili wa muda kwa Mkristo. Kwenye Biblia kuna kisa hivi kilitolewa katika Mathayo 21:1 pale mpaka 16, yule tajiri aliyeajiri watu, mwingine akaingia saa 1, mwingine saa 6, lakini ilipofika jioni ujira ukawa mmoja.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wanatumia hilo fungu, sasa nisipoenda na muda, lakini ujira ni mmoja ule ule. Karibu kwa.
Asante. Kwa ufupi sana, katika swala la muda, kila sekunde unayopewa mkononi mwako inatakiwa ya thamani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wale walioitwa jioni walifanya kwa uaminifu, wale walioitwa asubuhi walifanya kwa uaminifu.
Mm. Kwa uaminifu.
Kwa hiyo kila sekunde unayopewa mikononi, kulingana na hilo fungu la Mathayo sura 20 inasema, inatakiwa muhusika afanye kwa uaminifu.
Mm.
Kwa hiyo walilipwa kulingana na uaminifu waliofanya.
Mm.
Kwa hiyo either umeitwa asubuhi au umeitwa jioni, kwa ule muda ulioitwa lazima uupatie thamani.
Tamam.
Kwa hiyo nikiitwa kazini lazima nijipatie thamani ya ule muda naokaa kazini. Kwa hiyo swala la muda kwa Mkristo ni kwa kuzingatia sana kwamba kila sekunde nitakayopewa ni heshimu kwamba ina thamani kubwa. Na mafanikio ya mwanadamu yapo kwenye muda. Waafrika wengi wanafeli kwa sababu hawatilii maanani muda. Kwa hiyo kama laiti tungejua muda una thamani na muda ndio fedha, tungekuwa tunatunza muda na tungekuwa tunafanikiwa.
Mm. Asante mtazamaji wa Segerea Adventist Media. Huyo ni mchungaji Shirima ambaye ametupatia ufafanuzi wa kina kuhusu uwakili katika nyanja tatu: nyanja ile ya zaka na sadaka, nyanja ya mwenendo wa Mkristo, lakini nyanja ya uwakili wa muda. Na tumetazama kwa kina, na nikusihi tu yale ambayo mmeona yamekugusa moja kwa moja na ambayo mmehisi huenda haukufanya vizuri, basi Mungu ni wa rehema, unaweza ukaanza upya, ukaanza ukurasa mpya na Kristo, na Kristo atakutia nguvu na kukuinua na utahesabika kuwa mtoto mwaminifu mbele za Mungu. Pastor, tunafika tamati. Nini wito wa Mungu katika watoto wake walioamua kuishi maisha ya kumwamini na kumfuata yale ambayo ni mapenzi yake, tunapofika dakika za mwisho kabisa?
Mungu anaita tumrudie.
Naam.
Anasema nirudieni mimi.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu anatuwazia yaliyo mema. Na kwa kuwa Mungu anatoa wito tumrudie na ameshalipa kafara, sioni sababu ya mwanadamu kusita, kwa sababu baraka za Mungu ameziahidi.
Mm. Mm.
Na kwa kuwa ameziahidi ni za kwetu, yatupasa sisi kurudi kwake yeye aliye na mibaraka. Tusing'ang'ane na mali, tumfuate kwanza mwenye mali.
Mm. Mm.
Tukishamfuata mwenye mali, baraka zote alizotangaza ziko juu ya kila mwaminie.
Hakika tumebarikiwa. Mungu akubariki na nikushukuru.
Barikiwa sana. Asante sana.
Karibu tena wakati mwingine.
Nashukuru sana.
Karibu tupatie ombi.
Baba yetu na Mungu uliye hai, asante kwa tafakari hii ambayo tumepitia kwa muda mchache. Tunapotawanyika sasa na kuondoka katika kipindi hiki cha sasa, ambatana na ratiba nyingine ambazo zitaendelea katika kipindi hiki, katika jina lako Yesu. Amen.
Amen.